Sema bwana.
Salimia wananchi.
Sasa ngoja kwanza nitoe hii.
Eh.
Hii ni kazi tofauti. As. Hii inaitwa mapei mwenyewe.
Ground inasema aje?
Ground sisi tuko kama watu ya KANU.
Eh.
Kitu nakisema left, tunaenda left. Akisema right, right. Akisema turuke juu, tunaruka juu. Akisema chini, sinaenda chini. Hiyo ndio sisi tunafuata tu chairman yetu ya KANU.
Na akisema retreat
Anasema retreat, napiga retreat, napiga reverse. Sinafuata yeye. Sisi tuko KANU. Na hatutoki.
Sasa mti ya UDA mmeamua aje?
UDA. UDA wacha asunguke, mafuta itakwisha. Hiyo UDA, hiyo mafuta itakwisha. Kama yeye mtu ya UDA anajua vile Raila alifanya campaign for 22 years na hajauma hiyo State House. Ajiulize yeye amekuja tu juzi na anataka kuingia bedroom ya State House. Ngong ni ngumu. Ngumu. Hii Kenya iko na wenyewe. Sasa yeye ameleta kitu inaitwa dynasty.
Ulize, ulize, ulize.
Saa hii wamechoma Nandi County, wamechoma gari nne. Wamechoma mzee alikuwa amempeleka mtoto shule, wamechomea Mnandi mwingine mwenye alikuwa anauza ng'ombe, wamechomea mkulima, wamechomea masikini alikuwa amekomboa gari, amechomewa gari, wakisema Obel dynasty, Obel.
Ulize, ulize.
Sasa hii ugonjwa sijui nani tatibu. Yeye alianzisha ajue vile atamaliza. Na huwezi kujiita Ruto, hawezi kujiita hustler na ako na helikopta 12, ako na mahoteli karibu 20, ako na shamba zaidi. How? Alafu sasa mimi siwezi sema mimi ni dynasty ama siwezi sema mimi ni hustler. Mimi ni middle class. Mimi si tajiri na si masikini. I can manage kujipeleka hospitali, naweza panda helikopta hapa, naweza panda ndege, lakini mimi siwezi kujiita hiyo jina. Kwanza nasikia jina ya hustler ni kitu kingine mbaya sana. Inasemekana ni mwanaume malaya ama kuchukua pesa kwa njia sio halali.
Ai, hapana.
Enda kwa dictionary, sio mimi nilisema.
Eh. Eh.
Mimi sikuandika hiyo kitu.
Eh.
Oxford.
Eh. Na maneno ya BBI?
BBI. BBI sisi nafuata Uhuru, Raila na Gideon Moi. Akisema tunapika, tunapika. Tunapitisha asubuhi mapema. Hakuna kupinga. Sisi we are loyal to our party.
Umemaliza. Ni sawa.
Kwanza hii maneno ya 2022 Gideon anasimama president. Ruto hatapata Pokot, Turkana, Masai, Samburu, Elgeyo Marakwet, hiyo yote itaenda kwa Gideon. Sababu gani? Hii watu natusi. Unaona kama Eldoret, eh? Eldoret County, Ruto angeleta watu pamoja. Hii watu wa Keiyo Nandi wakae pamoja, lakini hapana kutumia watu kutusi hata mtu mwingine hata hajaenda shule anatusi profesa. Eh? Mtu kidogo tu karibu rika ya mtoto yake unatusi mtu. Why? Hii ni siasa inaenda na kupita. Na hii siasa si lazima. Na kama mwanamke unaomba, akikataa kukupatia utarep. You can't rape. Eh? What's rape? In politics you cannot rape. Eh? Unaleta watu pole pole. Hapana tumia kifua. Kutusi mimi sio ati kunileta mimi. Kama mimi nasema wache niende sababu unajua watu hawajui. Nilijaribu kwenda kwa William for karibu 4 years. Kapita hiyo watu yake yote. Mwingine anasema twende tununue nyama kwanza. Oh, sijui tunaenda Karen, sijui tunaenda Annex. Sikuona hiyo William for 4 years. Nikaenda kwa Gideon 2 weeks. Nilikuwa nimeona Gideon. Na story yangu ikakuishia hapo. So
Eddie Lang'ata anasema Baba Cherargei anaongea ujinga.
ambie huyo jamaa alikuwa anasoma na mama yake anashtaki kuniita mimi papa. Awache mchezo hiyo.
na mambo ya Isaac
Mwingine Gideon Kiprop anasema KANU will lead one, one, one years.
Alafu true.
Is that true or not?
na Isaac Isaac Kuama.
Kwani Uhuru si ni KANU? Hata Raila hajaresign kwa Secretary General, sasa bado yuko GS ya KANU.
Na maneno ya Isaac sasa kwenda UDA, hiyo chama cha mashinani itafanya nini?
Yeye ni survival, yeye ni survival.
Eh?
Crown huko unajua watu wachinga ni wengi. So walisema heshimu mchinga uepukane na balaa. Isaac alijua kwenda huko. Wacha aende kwa survive.
Sasa na Secretary General vile ameenda, maneno yake itafanyika eh?
Nani Buzeki?
Yes.
Buzeki ni mtu ya watu. By the way, Uasin Gishu majority ni Nandi. Nafuata na Keiyo, Wakikuyu wapo, Waluhya wako, Wajaluo wako, Marakwet wako, Watugen wako. So chances ya Buzeki kuwa governor ni 100%. Hiyo ni 100% sababu kama Ruto anataka presidency asisukume Mnandi kwa governor wa Uasin Gishu. So nyimbo ni mbili, Ruto president, Keiyo gavana ya Uasin Gishu.
Inaingianaje Uasin Gishu na
Na kama Ruto anasukumia watu ati Uasin Gishu ni lazima ikuwe Mnandi, atakosa upresident.
muulize inaingianaje?
Sasa inaingiana aje? Maneno hakuna.
Sababu si ndio anasukuma. Hata analeta jamaa mwingine anaitwa Caleb ako alienda mpaka form 4, form 2.
Mambo ya Uasin Gishu inaingiaje na national?
Si unajua huwezi taka mwanamke na msichana yake. Never.
You can't.
Either uchukue mama complete uache na msichana. So msichana ni gavana ya Uasin Gishu.
Eh.
So kama hiyo msichana apatie Wakeiyo, alafu mama Ruto aende naye.
Mheshimiwa, uliza swali.
Naenda naye.
Kijana alikuwa anaenda
Hivyo ndio itakuwa.
Na maneno ya Kalonzo jana, what happened?
Sasa wacha walimane.
Eh?
Ruto mwenyewe ni corrupt. Kumbe Kalonzo pia ni corrupt. Wacha walimane, wote ni wezi.
Wamekutana kwa jikoni.
Huyu alichukua ya NYS, huyu akachukua shamba ilikuwa ya Meya Eldoret, sio alichukua nini? Wote ni wezi. Hakuna mwizi ya kuku na mwizi ya gari. Mwizi ni mwizi.
Mwizi ni mwizi.
Ay, hatari.
Na story ya Sonko.
Niliambia Sonko airport.
Eh.
Niliambia Sonko vile mimi naona hii story, usiende Karen.
Eh.
Nikamwambia tafadhali usiende Karen.
Eh.
Hata mimi niliambia Kangata Sungine usiende Karen, tafadhali wachana naye. Sonko alienda Karen na gari na bodyguard, alirudi kama anajiendesha. Ndio hiyo nyumbani. Ona Waititu mahali alienda. Waititu alienda Karen, alirudi bila dereva, alijiendesha nyumbani.
Bila ya dereva.
So hii mambo ya Karen sasa, kama uko kwa serikali kaa kando.
Kaa kando.
Usijaribu kupingana na state.
Hawezi.
State hauwezi, inaitwa state machinery.
State machinery.
You cannot manage.
You cannot manage.
Never.
Eh?
Hii ni ngumu. Hii ni maji moto.
Hey.
Ina kama ya Bogoria inachamuka na jua na mvua inanyesha.
Na Raila, hesabu ya Raila ni gani? Na president.
Eh, ile Bogori eh.
Kama unaona sisi sasa tuna hii January tunakunywa tu maji.
Eh.
Tuna breathe na water. Uchumi ni kali.
Eh.
Na hesabu ya 2022 Raila.
Vile Uhuru atasikizana na Gideon Moi na Uhuru Kenyatta, hapo ndio tutapiga kura. Wakisema Gideon ni asubuhi. Wakisema baba ni dawa, wakisema Uhuru aendelee tunapiga hapo. Hatuna shortcut. Hao wanaume watatu na Mudavadi yako hapo ndani.
Madibidi.
Na ma DVD. Na sasa Western nataka niambie Tanga Tanga wajipange. Waluya wameamua tawe. Huko si kwa watu ya Mombasa. Waluya walipata mahindi last year ilinyesha sana. So hawezi peleka msaada huko.
Murgor anakuita Baba Cherargei mwenyewe.
Kijana ya Murgor, baba grandfather yake ndio alienda Lancaster na Kenyatta ndio tukapata constitution. Sasa nilimwambia asimame mpaka sio Martin Murgor, mchinga kabisa. Nasikia na bibi. Very stupid. Na niambia wao Kikuyu ndio apate kura wa Kikuyu Nairobi. Na bibi yake baba grandfather alikuwa na bibi nne.
Murgor ni muungwana, namjua.
Angeoa bibi nne, angeoa Mluya, Kikuyu na Mkale na Mjaluo. Anapata kura, huyu anaongea Kiluya, mwingine anaongea Kikuyu.
WhatsApp. All right.
Msalimika. Acha nifini.